Naitwa Selemani Mohamed Sanya, mkazi wa Dodoma Chamwino hapo mjini. Unajua tatizo kubwa lililosababisha hii ajali, kwanza kama tunavyozungumza mvua. Leo hali ya mvua kulikuwa na wingu jeusi. Na hili wingu jeusi ukiangalia hata kwenye vioo vya gari kunakuwa na ukungu. Kwa hiyo ina maana dereva naye anapata tabu, dereva treni anapata tabu. Sasa wakati inapandisha gari Scania kutoka bondeni huku kuja mlimani, ina maana haikupata tahadhari ya kujua hili gari la mizigo linapita hapa, yani ambao ni treni. Sasa lilipokosekana kujua treni inapita na hivi vyombo vya usalama wa kuonyesha kuna hali fulani hapa ya treni kupita, basi dereva akajikuta yuko katika uhuru wake, anakwenda bila tatizo, na treni naye vile vile, kwa sababu ilikuwa inajua mimi ni treni napita katika hali hii, sasa hivi niko kwenye uhuru wangu, basi sasa ikatokea ndo sababu kubwa ya hii ajali iliyotokea hapa. Kwa hiyo hawa wananchi wote unaona wamekuja hapa, ina maana ni taharuki sasa kuja kuangalia nini chanzo, nini sababu. Lakini sababu kubwa, semi imetoka chini, treni iko kwenye njia yake, basi mwenye treni akaigonga semi kwa sababu ilikuwa iko katikati. Usema ukweli, matatizo ya ajali kama hizi unaweza ukaona sio kitu cha makusudi, lakini kwanza tahadhari inatakiwa kwetu sisi wenyewe, hata wenzetu wa shirika la reli. Hawa watu wenzetu wa shirika la reli hawa ndio wazembe wa kwanza, kwa sababu ina maana hapo kwanza zebra ya kuonyesha kuna alama ya stop reli inapita hakuna, au watu wa reli wenyewe vile vile ile cross member yao hakuna, wafanyakazi wao wa tahadhari pale hakuna. Sasa unakuja kukuta kama hivi mvua zinapotokea kunakuwa na kiza. Kiza kinapokuwepo, haya magari makubwa au hizi gari ndogo ndogo breki huwa zinafeli wakati wote. Lakini tahadhari yenyewe inatakiwa kwanza sisi wenyewe tunajitambua. Jibu sisi wenyewe hatujitambui, kuanzia mashirika, viongozi wetu na sisi wenyewe raia vile vile kujua hapa sasa tunapokwenda kunaweza kuwa na tahadhari hii, na madereva wa treni na wenyewe nao kipindi cha mvua kuna tahadhari hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa wote tumekuwa failures. Lakini hili jambo la kwanza kabisa kinachohitajika ni zebra. Cha pili, ina maana reli nao vile vile wajitambue, kwa sababu hapa kunatakiwa lazima ziwepo cross member. Unaona, sasa hivyo vitu vyote havipo, kwa hiyo tunakwenda kwa kubahatisha tu. Tukikaa kwenye maredio tunatangaza ajali, ajali, ajali haziwezi kuisha kama si wenyewe hatuna tahadhari. Hilo ndio jambo la msingi kabisa.
Tokea huku ni na mwendo wa kasi. Yule jamaa kwenye kibendera kwenye kile kibanda alikuwa hajatoka. Mvua ilikuwa inanyesha. Yule jamaa kwenye kibanda pale alikuwa hajatoka na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa ile gusi ilikuwa linatokea huku. Huyu jamaa alipotaka kuovertake kupita kwa mwendo mkali, gusi likawa lishasogea tayari. Kwa hiyo alipotaka tu kuovertake apite, lile gusi likawa kuja na yeye ilikuwa kwenye mwendo mkali. Kwa hiyo ndo akaenda akakita kwenye kibini, ikasogezwa pembeni. Kila tukatoa watu wawili, mmoja kafa, mmoja majeruhi. Mmoja kapasuliwa hapo, tumbo uko nje umetoka. Huyo ndo kafa. Na tumembeba wenyewe kumpakia kwenye gari. Dereva tu ndo kapona peke yake.
Alikuwa ni dereva wa gari hiyo.
Gari hapa, gari kubwa hii.
Usema ukweli, matatizo ya ajali kama hizi unaweza ukaona sio kitu cha makusudi, lakini kwanza tahadhari inatakiwa kwetu sisi wenyewe, hata wenzetu wa shirika la reli. Hawa watu wenzetu wa shirika la reli hawa ndio wazembe wa kwanza, kwa sababu ina maana hapo kwanza zebra ya kuonyesha kuna alama ya stop reli inapita hakuna, au watu wa reli wenyewe vile vile ile cross member yao hakuna, wafanyakazi wao wa tahadhari pale hakuna. Sasa unakuja kukuta kama hivi mvua zinapotokea kunakuwa na kiza. Kiza kinapokuwepo, haya magari makubwa au hizi gari ndogo ndogo breki huwa zinafeli wakati wote. Lakini tahadhari yenyewe inatakiwa kwanza sisi wenyewe tunajitambua. Jibu sisi wenyewe hatujitambui, kuanzia mashirika, viongozi wetu na sisi wenyewe raia vile vile kujua hapa sasa tunapokwenda kunaweza kuwa na tahadhari hii, na madereva wa treni na wenyewe nao kipindi cha mvua kuna tahadhari hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa wote tumekuwa failures. Lakini hili jambo la kwanza kabisa kinachohitajika ni zebra. Cha pili, ina maana reli nao vile vile wajitambue, kwa sababu hapa kunatakiwa lazima ziwepo cross member. Unaona, sasa hivyo vitu vyote havipo, kwa hiyo tunakwenda kwa kubahatisha tu. Tukikaa kwenye maredio tunatangaza ajali, ajali, ajali haziwezi kuisha kama si wenyewe hatuna tahadhari. Hilo ndio jambo la msingi kabisa. Jina naitwa Selemani Mohamed Sanya, mkazi wa Chamwino Dodoma mjini. Unajua tatizo kubwa lililosababisha hii ajali, kwanza kama tunavyozungumza mvua. Leo hali ya mvua kulikuwa na wingu jeusi, Na hili wingu jeusi ukiangalia hata kwenye vioo vya gari kunakuwa na ukungu. Kwa hiyo ina maana dereva naye anapata tabu, dereva treni anapata tabu. Sasa wakati inapandisha gari Scania kutoka bondeni huku kuja mlimani, ina maana haikupata tahadhari ya kujua hili gari la mizigo linapita hapa, yani ambayo ni treni. Sasa lilipokosekana kujua treni inapita na hivi vyombo vya usalama wa kuonyesha kuna hali fulani hapa ya treni kupita, basi dereva akajikuta yuko katika uhuru wake, anakwenda bila tatizo, na treni naye vile vile, kwa sababu ilikuwa inajua mimi ni treni napita katika hali hii, sasa hivi niko kwenye uhuru wangu, basi sasa ikatokea ndo sababu kubwa ya hii ajali iliyotokea hapa. Kwa hiyo wananchi wote unaona wamekuja hapa, ina maana ni taharuki sasa kuja kuangalia nini chanzo, nini sababu. Lakini sababu kubwa, semi imetoka chini, treni iko kwenye njia yake, basi mwenye treni akaigonga semi kwa sababu ilikuwa iko katikati.
Tokea huku ni na mwendo wa kasi. Yule jamaa kwenye kibendera kwenye kile kibanda alikuwa hajatoka. Mvua ilikuwa inanyesha. Yule jamaa kwenye kibanda pale alikuwa hajatoka na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa ile gusi ilikuwa linatokea huku. Huyu jamaa alipotaka kuovertake kupita kwa mwendo mkali, gusi likawa lishasogea tayari. Kwa hiyo alipotaka tu kuovertake apite, lile gusi likawa kuja na yeye ilikuwa kwenye mwendo mkali. Kwa hiyo ndo akaenda akakita kwenye kibini, ikasogezwa pembeni. Kila tukatoa watu wawili, mmoja kafa, mmoja majeruhi. Mmoja kapasuliwa hapo, tumbo uko nje umetoka. Huyo ndo kafa. Na tumembeba wenyewe kumpakia kwenye gari. Dereva tu ndo kapona peke yake.
Alikuwa ni dereva wa gari hiyo.
Gari hapa, gari kubwa hii.
Usema ukweli, matatizo ya ajali kama hizi unaweza ukaona sio kitu cha makusudi, lakini kwanza tahadhari inatakiwa kwetu sisi wenyewe, hata wenzetu wa shirika la reli. Hawa watu wenzetu wa shirika la reli hawa ndio wazembe wa kwanza, kwa sababu ina maana hapo kwanza zebra ya kuonyesha kuna alama ya stop reli inapita hakuna. Hao watu wa reli wenyewe vile vile ile cross member yao hakuna, wafanyakazi wao wa tahadhari pale hakuna. Sasa unakuja kukuta kama hivi mvua zinapotokea kunakuwa na kiza. Kiza kinapokuwepo, haya magari makubwa au hizi gari ndogo ndogo breki huwa zinafeli wakati wote. Lakini tahadhari yenyewe inatakiwa kwanza sisi wenyewe tunajitambua. Jibu sisi wenyewe hatujitambui, kuanzia mashirika, viongozi wetu na sisi wenyewe raia vile vile kujua hapa sasa tunapokwenda kunaweza kuwa na tahadhari hii, na madereva wa treni na wenyewe nao kipindi cha mvua kuna tahadhari hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa wote tumekuwa failures. Lakini hili jambo la kwanza kabisa kinachohitajika ni zebra. Cha pili, ina maana reli nao vile vile wajitambue, kwa sababu hapa kunatakiwa lazima ziwepo cross member. Unaona, sasa hivyo vitu vyote havipo, kwa hiyo tunakwenda kwa kubahatisha tu. Tukikaa kwenye maredio tunatangaza ajali, ajali, ajali haziwezi kuisha kama si wenyewe hatuna tahadhari. Hilo ndio jambo la msingi kabisa. Jina naitwa Selemani Mohamed Sanya, mkazi wa Chamwino Dodoma mjini. Unajua tatizo kubwa lililosababisha hii ajali, kwanza kama tunavyozungumza mvua. Leo hali ya mvua kulikuwa na wingu jeusi. Na hili wingu jeusi ukiangalia hata kwenye vioo vya gari kunakuwa na ukungu. Kwa hiyo ina maana dereva naye anapata tabu, dereva treni anapata tabu. Sasa wakati inapandisha gari Scania kutoka bondeni huku kuja mlimani, ina maana haikupata tahadhari ya kujua hili gari la mizigo linapita hapa, yani ambayo ni treni. Sasa lilipokosekana kujua treni inapita na hivi vyombo vya usalama wa kuonyesha kuna hali fulani hapa ya treni kupita, basi dereva akajikuta yuko katika uhuru wake, anakwenda bila tatizo, na treni naye vile vile, kwa sababu ilikuwa inajua mimi ni treni napita katika hali hii, sasa hivi niko kwenye uhuru wangu, basi sasa ikatokea ndo sababu kubwa ya hii ajali iliyotokea hapa. Kwa hiyo wananchi wote unaona wamekuja hapa, ina maana ni taharuki sasa kuja kuangalia nini chanzo, nini sababu. Lakini sababu kubwa, semi imetoka chini, treni iko kwenye njia yake, basi mwenye treni akaigonga semi kwa sababu ilikuwa iko katikati.
Tokea huku ni na mwendo wa kasi. Yule jamaa kwenye kibendera kwenye kile kibanda alikuwa hajatoka. Mvua ilikuwa inanyesha. Yule jamaa kwenye kibanda pale alikuwa hajatoka na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa ile gusi ilikuwa linatokea huku. Huyu jamaa alipotaka kuovertake kupita kwa mwendo mkali, gusi likawa lishasogea tayari. Kwa hiyo alipotaka tu kuovertake apite, lile gusi likawa kuja na yeye ilikuwa kwenye mwendo mkali. Kwa hiyo ndo akaenda akakita kwenye kibini, ikasogezwa pembeni. Kila tukatoa watu wawili, mmoja kafa, mmoja majeruhi. Mmoja kapasuliwa hapo, tumbo uko nje umetoka.
Huyo ndo kafa. Na tumembeba wenyewe kumpakia kwenye gari. Dereva tu ndo kapona peke yake.
Alikuwa ni dereva wa gari hiyo.
Gari hapa, gari kubwa hii.